Ni uhai. Kwa hiyo niendelee kuwapa pole kwa changamoto hii ya maji ambayo mko nayo hapa, lakini waambie serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kama ambavyo mimi binafsi nilikuja hapa, lakini waziri wetu wa maji alikuja hapa, Mheshimiwa Jumaa Aweso, imeendelea kuwa na ninyi kuhakikisha changamoto ya maji tunaimaliza kabisa. Na hii ya leo ni mfano mzuri. Tuna taasisi hii ndugu yetu hapa Sheikh Ibrahim amezungumza ya Al-Ataa. Hiki ni kisima cha pili ambacho leo tunakizindua, kinachotoa maji zaidi ya lita 5,000 hivi kwa siku, sio maji machache kulingana na sisi ambao tuko hapa. Kwa hiyo kinaenda kuongezea zile jitihada ya visima vingine ambao viko hapa katika jitihada hizo hizo za kuondoa kabisa changamoto ya maji. Tuna mpango mkubwa ule kupitia TBA wa kuhakikisha maji yanapita kwenye kila apartment huko juu, kila mtu awe na mita yake, lakini ule mpango ni mkubwa. Sasa kabla hujaja ule, ndio tunashukuru hii miradi midogo midogo inakuja ambayo pia ina mchango mkubwa, lakini pia wenzetu wa DAWASA hawajatuacha nyuma. Tunafahamu maji hapa yanapatikana kwa shida, watu wenye malori wanakuja kuuza hapa, kweli si kweli? Ndio tunaambiwa shilingi 200 na wakati mwingine hadi shilingi 500, 500 hadi shilingi 700, na tuliipokea hiyo tukasema wacha tukalifanyie kazi. Sasa hivi tunavyoongea, wenzetu wa DAWASA wamesogeza huduma ya maji hapa. Kwa hiyo maji sasa itakuwa sio ya kuchukua tena kwenye watu wenye malori, kutakuwa na kioksi hapa kizuri cha prepaid, maji mtakuwa mnayachukua hapa ya DAWASA. Tuwapigie makofi mengi sana. Na hii ni jitihada za mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambayo taasisi zake hizi wanazisikiliza, na nyinyi mlivyoleta hiyo kilio, sisi tukapeleka huko juu na kimeenda sasa kutekelezwa. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mimi niwashukuru hawa wadau wetu wa Al-Ataa kwa mradi huu, lakini washukuru na ninyi kwa kuendelea kuwa wavumilivu, na niwaombe na niwasihi sasa, wakati huo tunaendelea kuvuta subira, jitihada za serikali kuhakikisha kila jengo huko ndani, kila kaya, zile kaya 644 zinakuwa na maji yake. Tutumie vizuri sasa hii miradi ambayo wadau wetu wametuletea, lakini miradi ambayo serikali kupitia DAWASA wameendelea kuitekeleza. Tuitunze vizuri kisima hiki chenye urefu wa mita 60. Maji haya tunajua mnatakiwa muyatumie bure kabisa, lakini kuna gharama hapa za umeme, kwa sababu lazima maji yatoke chini yapandishwe juu. Kwa hiyo tuwe tayari kugharamia hizi gharama ndogo ndogo ili tuendelee kunufaika na huo mradi. Wenzetu wametuchimbia kisima, wameweka tanki hapa na maji hapa yanatoka kama ambavyo tunayaona. Sasa ili iwe endelevu, lazima sisi tutunze hapa vizuri.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya tumezungumza naye na akatuelezea baadhi ya changamoto katika eneo hili, wilaya hii na eneo hili ambalo kwamba mashallah limekaa katika muonekano mzuri, lakini bado changamoto ya maji kuna udhaifu fulani. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa ushauri pamoja na mheshimiwa mkuu wa wilaya tutoe mchango wetu. Nafikiri hichi ni kisima chetu cha pili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wakazi wa maeneo haya wanapata huduma ya maji, kama mwenyekiti wa wakazi aliposema kwamba tuna kanuni inasema au methali inasema kwamba maji ni uhai. Bila shaka maji ni uhai. Kwa hiyo tunapokuwa tumepata maji kwa urahisi, basi tutakuwa tumefanya jambo la maana. Na sisi kama Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhimiza akatuambia kwamba sadaka bora kabisa ni sadaka ya maji. Sadaka bora kabisa ni sadaka ya maji. Kwa hiyo tukaonelea kwamba tutoe jitihada, tukafanya jitihada, na leo hii inshallah tutawazindua rasmi kisima hichi ambacho kina urefu wa mita 60 kwenda chini, na inaonekana kwamba maji yake yako vizuri, tutaweza kufaidika nayo. Na
katika majengo yetu kwa sasa ukiingia mule ndani madumu yako mengi kushinda furniture, na huo ndio ukweli. Na hii yote kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nyumba zetu ni za ghorofa hizi. Mtu anaona bora aweke madumu mengi kuliko aweke furniture ili aweze kupata maji, kwa sababu maji ni uhai. Kwa hiyo leo tunashukuru kwa taasisi hii na wenzetu wa DAWASA ambao wanajaribu sasa, wakati ndugu zetu wa TBA wakiendelea kufanya utaratibu wa kurekebisha hiyo miundombinu, wao pia wametutengenezea utaratibu mpya.
Ambao wa kupunguza kadhia ya maji wametuwekea stand pipe na wataweka katika majengo yote ambayo yanazunguka katika maeneo haya, wakati huo wakisubiri serikali kupitia TBA kuweza kuweka miundombinu na kuweza kupokea maji kwa kila mkazi. Kwa sasa tunawashukuru kwa ujio huu, tunakushukuru wewe mkuu wa wilaya kwa jitihada zako kubwa ambazo unazifanya, na leo wananchi wameona, japokuwa bado kuna changamoto ya maji, lakini hili limesaidia kwa asilimia kubwa sana, tofauti na mwanzo tulikuwa tunaishi.
Mkazi wa Magomeni Kota, tunamshukuru mama yetu Mama Samia Hassan kwa kusikiliza kilio chetu, na tunawashukuru viongozi wetu kwa kutafutia wafadhili. Tumepata wafadhili wamekuja kusindulia kisima. Tunashukuru kwa kupata kisima chenye maji mazuri. Tunaomba wafadhili hawa waendelee kutoa ufadhili na kwa wenzetu pia washirikiane na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru mkuu wetu wa wilaya na kiongozi wetu George Abel kwa kutujali wananchi wao wa Magomeni Kota, na tunamhakikishia Mama Samia tunampa mitano tena. Kazi iendelee. Naitwa Zamzam Mwalimu Kambi, mkazi wa Magomeni Kota.
Hapa awali changamoto ya maji ilikuwaje?
Hapo awali changamoto ya maji kwa kweli kwetu ilikuwa kubwa. Tulikuwa tunapata shida sana kuyatafuta maji, visima tulivyokuwa navyo vichache na tunatoa maji nje. Lakini sasa hivi kila block likishuka linakutana na maji linapandisha tena juu. Tumepunguziwa kwa kiasi kikubwa sana usumbufu. Isipokuwa tunaomba wenzetu wa TBA na serikali yetu iendelee kutupandishia maji huko juu.
Naitwa Salama Karume Goronga, ni mkazi wa Magomeni Kota block namba 3. Kwa kweli tunawashukuru sana mkuu wa wilaya, tunakushukuru viongozi wote, George Abeli mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa, pamoja na hii taasisi iliyotuchimbia kisima.